Maamuzi yake na mengine mengi ambayo tulizungumza. Richard anasema nakumbuka siku moja, naikumbuka sana katika maisha yangu. Mengi naweza nikazungumza, lakini haya nayakumbuka zaidi katika safari ya maisha yangu mimi kama kijana. Nakumbuka msichana huyu aliweza kunitumia message akaniambia nimekumisi sana. Na msichana mrembo kama huyu mimi nimpe sifa zake zote. Ni mrembo wa kila kitu. Na akaniambia jitahidi sana kesho tuonane. Nikamwambia sawa bebe, basi tutaonana. Tulizungumza hivyo. Richard anasema sikuchelewa baada ya kuweza kuzungumza naye kwa simu. Niliweza kumpigia simu sasa, sio mshikaji huyu ambaye mimi waga nachukua gari yake siku zote. Kwa sababu nimeshachukua gari akaa kama ana manunguniko fulani. Kwa wale ambao wanapenda kuchukua magari ya washikaji, naamini hiki kitu wanaweza wakawa nakijua zaidi. Wakichukua gari mara mbili tatu, mshikaji bwana ametumia mafuta yangu 1 2 3. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mwingine tena ana gari kali zaidi, yani hata la mshikaji. Nikamcheki nikamwambia bwana, niazime gari kesho bwana, kuna mesha sehemu naenda kuifanya. Sisi ni watoto wa mjini. Akaniambia poa, mida gani unahitaji? Nikamwambia nikiwezekana siku nzima, kwa sababu najua hapo taenda na bebi wangu nini, tutakula chakula, tutaenda mahali tutalala, si unajua tena. Akaniambia poa. Kishikaji tukaelewana pale. Akaniambia bwana, angalia gari yangu bwana. Nikamwambia ina shida, hilo limeisha. Gari nakuletea vizuri kabisa, wala tu usijali. Aliponikubalia gari, nikaona hilo zoezi nimeshamaliza. Kuhusu mavazi mimi niko vizuri, bado naendelea kuyaishi maisha ambayo sio ya uhalisia, japo msichana ameshafungua moyo wake na tupo naye kwenye mahusiano. Lakini nikawa nasema naendelea ku bye bye time, nitakuja kumwambia ataujua uhalisia wangu. Kama ataridhia tutaendelea, siporidhia pia potelea mbali. Richard anasema maneno haya. Nilifanikiwa kwenda kuchukua gari na nikaanza safari. Msichana huyu aliniambia nitamkuta sehemu. Kwa hiyo alizidi kuniuliza umefika wapi, umefika wapi. Nakumbuka kuna huo muda alikuwa amenipigia simu, kwa hiyo nikawa nimepokea simu naongea naye huku ninaendesha gari. Gari ya mshikaji ni nzuri zaidi, ya gharama kubwa, ina thamani kubwa tofauti na ile ambayo nilikuwa naendesha awali. Nikapokea, nikawa namwambia nakaribia, muda sio mrefu nafika, kuna kafoleni hapa. Lakini akawa ananiambia mbona umeniweka mimi, nimekusubiri, si unajua tena foleni hizi, mtu akishafika eneo anakusubiri. Basi katika kuendelea kuzozana sasa, Richard anasema bahati mbaya akili yangu ikawa ipo katika mazungumzo kwenye simu. Sijui nini hata kilichotokea. Ni mimi kusikia kishindo, nimegonga gari. Nimegonga gari kwa bahati mbaya. Nilikata simu haraka sana. Najua magari ambayo tunaazima ni changamoto sana. Kwa mfano kama tukio kama hili ndo linatokea, kichwa kikaniuma sana ghafla yani. Richard anasema nikachanganyikiwa kwa sababu hizi mambo sio nzuri sana kutokea. Halafu sasa Richard anasema nilipotazama gari niliyoigonga nilihisi kuchanganyikiwa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Bonge moja la gari. Gari inang'aa sana. Gari inapendeza sana. Mpaka niliweza kushika mikono yangu kichwani nikisema Mungu wangu, imekuwaje gari sijaiona mpaka nimeigonga? Lakini ndio hivyo vile ambavyo hatuzingatii zile sheria za usalama barabarani. Tunaongea na simu, unakuta mtu anaanza kufoka kwenye simu, unataka kumuelewesha, umeingia, umegonga mtu. Richard anasema nilivyokuwa nimegonga, si unajua vile ukishagonga unakuwa mpole, unakuwa mpole kweli kweli, kwa hiyo nikawa mpole, lakini yule mtu aliyekuwa katika ile gari hakuweza kushuka. Unajua kawaida mtu ukishamgonga anashuka fast fast. Umefanyaje sasa? Anaanza kukufokea, mtaanza kugombana pale. Mwisho wa siku kama kuna askari yupo karibu atakuja atawasovu pale. Lakini yule mtu hakushuka katika ile gari. Richard anasema hii kanifanya niweze kushuka kwa sababu sina namna. Nikashuka, nikaenda mpaka kwenye gari ambayo sikujua yuko nani humo kwenye hii gari, nikaweza kugonga.
Kioo kwa sababu ilikuwa na tinted moja ya maana, yani huoni kitu ndani. Na taratibu kile kioo kikashushwa. Richard anasema kioo kiliposhushwa alikuwa ni mdada. Mdada tu, mrembo tu, nilipomtazama kwa haraka haraka. Nikamwambia, "Se dada, naomba nisamehe sana. Bahati mbaya nilikuwa naenda hospitali huko, nimepigiwa simu kuna mgonjwa. Nikajikuta tu akili zangu haziko sawa, nisamehe sana." Yule dada akaniambia, "Kaka, unagonga gari yangu, alafu kwa ujasiri kabisa unasema nikusamee. Angalia gari yangu iko na hali gani huko nyuma." Nikamwambia ndio maana nimeshuka tuje tuzungumze ili tusifanye mambo yakawa makubwa. Akasema ya mambo lazima tayari yameshakuwa makubwa. Huyu dada akapandisha kioo na akashuka katika hii gari. Richard anasema ise, kuna watu wanaendesha gari kali, kuna watu wanaendesha magari makali. Alishuka huyu dada, dada mrembo, ampendeza kweli kweli. Akafunga gari yake. Tukazunguka naye mpaka hivi nyuma kule ambako nimegonga. Akaniambia, kaka, unagonga hivi gari alafu unasema samani. Unajua gharama yake hii gari? Kwa mfano, unajua gharama yake? Unajua thamani ya hii gari? Nikamwambia ndio maana dada, ndio maana na mimi nimekufuata, yote hii ni hekima, tuzungumze. Mimi sishindwi kuweza kukulipa matengenezo ya gari. Sijataka yawe makubwa. Ndio maana nataka mimi na wewe tuzungumze tuweze kumalizana. Unaona, kwa sababu moja kwa moja mimi sikuweza kusema wewe ndio una makosa, kwa sababu mimi ndiye na makosa. Hata watu waliokuwepo pale waliona mimi ndio na makosa. Aliniambia, sikia kaka, nikwambie, sikufahamu hunifahamu. Nachotaka gari yangu iweze kutengenezwa. Utajua utaitengeneza wapi, nachotaka gari yangu iweze kutengenezwa. Mimi nilichomwambia dada, hilo ndilo ambalo mimi nataka na wewe tuzungumze. Mimi kuna mahali nawahi sana. Unaweza ukaniamini ukanipa tu hata namba yako nikakupa ya kwangu tukawasiliana. Akasema, ulishawahi kuona watu wana mazungumzo ya namna hiyo, kupeana namba na wakaonana na mtu akamlipa mwenzie kile anachomdai? Au unataka kunifanyia utapeli? Nikaambia mimi sio tapeli. Hata siku moja mimi sio tapeli, nimejua nimekosea. Na ndio maana sijasema niondoe gari nikimbie. Ndio maana nimekuja tuweze kuzungumza. Nakumbuka huyu dada akanitazama sana. Akanitazama sana, yani kama sekunde kadhaa. Akaniambia, kaka, njoo nikupe business card yangu. Richard anasema msichana huyu alirudi katika gari yake na akatoa business card. Akaniambia hii ni business card yangu. Humo kwenye business card yangu kuna namba yangu. Akaniambia, umeiona hii gari? Ni ya thamani kubwa sana. Hii gari sitaweza kuitengeneza mpaka pale utakapokuja kuitengeneza. Wakati umeamua kufanya utapeli uko nyumbani kwenu, umesahau kuna mtu ulimgonga barabarani. Ukumbuke sana haya maneno nakwambia. Gari hii nitaenda kuipaki mahali hata kama ni miaka 5. Gari hii itabaki mahali na kusubiri ili wewe uweze kuitengeneza gari hii. Richard anasema nikamwambia dada, hata hivyo umefanya kikubwa sana kuniamini. Niamini mimi. Hii gari yako tatizo hilo limekwisha. Mimi ni mtu wa kuchukulia kila kitu ni simple sana. Aliweza kuniachia msichana huyu ambaye nilikuwa nimeligonga gari yake vibaya, na gari hilo ni la hatari, gari nzuri sana. Yaani sielewi hapa hata mimi kwenda kulitengeneza huko nyuma nilivyoligonga sijui itakuwa shilingi ngapi. Nikaona safari imekuwa na mkosi, na ni kweli. Nilivyotoka hapo, kwa sababu gari ya mshikaji nimechukua, bora hata mshikaji yule wa mwanzo angeweza kunielewa, ila huyu hawezi kunielewa kabisa. Kuna kibarua cha kutengeneza gari ya mshikaji na kibarua kuja kutengeneza tena hii gari. Sasa huku ndo nachanganyikiwa, sielewi. Na kazi mimi mwenyewe ndo hivyo, sina kipato cha kusema naweza nikayafanya yoyote kwa mara moja. Hata nilipoenda kwa huyu msichana nilimwambia hakuna kinachoendelea sasa hivi, yani nimechanganyikiwa, na hata yeye aliweza kuniona na akanipa pole. Nikamwambia hebu ngoja nifuatilie haya mambo, kwa sababu mshikaji hii ndo gari hii ndo gari yake anatumia. Oh. Nikamwambia kwa sababu mshikaji, oh.
Sorry.
Ripoti ya leo ubaoni.
Haya, hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Richard ambaye ndo anatuelezea haya ambayo ameweza kuyapitia katika safari ya maisha yake. Okay. Haya, basi tuendelee mbele zaidi. Richard anasema basi hapo ndipo tukaweza kuzungumza na huyu dada, nami nikaweza kuanza safari basi moja kwa moja kuweza kurudi ili niweze kupeleka gari. Yes, hapo sawa. Niweze kupeleka gari ambayo lazima niweze kuitengeneza kwanza ndo niweze kukamilisha kuweza kuipeleka kwa mshikaji ambayo nimeweza kuichukua gari hii. Kusudi kubwa niweze kutoka na mpenzi wangu. Richard anasema niliweza kumjulisha mshikaji wangu kwamba gari imepata hitilafu kidogo, lakini ni ndogo tu, ninaweza nikaisolve ndani ya muda mfupi tu. Akasema kuna tatizo gani, na kwa sababu nikimwambia pengine anaweza akaogopa zaidi, nilimwambia ni matatizo tu madogo, nitaisolve haraka haraka tu na nitakuletea. Mshikaji akaniambia isije ikawa gari yangu bwana umegonga. Nikamwambia wala, ni mahali tu nimekwaruzwa tu kidogo. Akaniambia poa, nilikwambia bwana uwe mwangalifu bwana. Nikamwambia wala hata usijali, hilo limekwisha. Na Richard anasema kweli niliweza kumtafuta fundi ili aweze kunisaidia kujua gharama za marekebisho ya gari ya mshikaji, na niliweza kupata kujua gharama zake. Na kwa sababu gari ya mshikaji lazima itengenezwe kwa sababu ndo gari ambayo anatumia, ilibidi nihakikishe ninalikamilisha hilo mapema sana iwezekanavyo. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Na Richard anatueleza ndipo ambapo baada ya kuweza kukamilisha, na hii niliweza kumzungusha baada ya siku mbili kwa sababu pesa ilikuwa inahitajika na mimi ndo hivyo nikope hapa nikope hapa kwa ajili ya kuweza kufanya ukamilifu wa zoezi hilo. Mshikaji alimind sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa kuweza kumpelekea gari yake na akaniambia nini kilichotokea. Na alipotazama gari yake akaniambia, bwana mshikaji, hii gari umegonga. Nikamwambia kweli mshikaji, nimegonga gari, nisamee sana. Lakini Richard anasema aliingia katika mgogoro na rafiki yake huyu baada ya kugundua kwamba amegonga gari, na nilisema kwamba ni hitilafu tu ndogo, na yeye akasema hapana, gari yangu naifahamu, umefanya marekebisho 1 2 3, kwa nini wazime kitu ukigonge na usinipe taarifa muhusika? Nikamwambia nilihisi kama inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu ni gari ambayo unatumia. Lakini yote juu ya yote, ndugu yetu Richard anasema haya ni mambo yanatokea, na mimi basi nikaona basi ni vyema niweze kulikamilisha hilo. Kama imeshindikana mshikaji kuweza kuona kama poa, basi next time takuja na tutazungumza naye kuweza kuwekana sawa. Richard anasema haya mambo ya kuazima magari ni mazuri, lakini si mazuri sana. Tazama leo nimeingia katika changamoto kubwa sana, inanibidi niingie gharama kubwa sana ya kuweza kutengeneza magari haya mawili. Nimekamilisha hilo moja, lakini kuna gari ya mtu ambayo nimeigonga, japo mimi sijampa namba zangu, yeye ndio aliweza kunipa business card yake. Lakini tu yale mawazo tu ya kuanza kufikiria niligonga ile gari na nini sio mazuri. Lakini ni maisha ambayo tunaishi hapa mjini. Wakati mwingine lazima uweze kuweka heshima kwa baadhi ya watu ili wasikuone na wewe uko legelege au wewe ni mshamba au huna chochote. Haya maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Anasema unajua kwako wasichana ambao wanaweza wakawa wanakupeleka kichwa ambaye ni mkaka, kwa sababu ili kuwafikia lazima ufanye kitu. Ukienda ovyo ovyo wanakukataa. Kwa hiyo tunajikuta wakati mwingine tunaishi maisha ya kuigiza kama hivyo, lengo tu kwa sababu ili tueleweke kwa haraka na sio kuweza kudhalilika. Ya Richard anasema kiukweli niliweza kumwahidi yule dada ya kwamba nitatengeneza gari yake, lakini hili ni jambo gumu sana, na huwezi amini, ile ni ahadi nilimpa, na japo aliweza kunipa business card ninayo, lakini hata nikimtafuta nampa nini? Sio rahisi. Nilifanya maisha yangu yakaendelea kama kawaida. Richard anasema mwezi wa kwanza ukapita, Mwezi wa pili ukapita, na anasema mimi pia niliendelea kufuatilia masuala yangu ya kazi. Nakumbuka mpaka miezi 4 ikapita mpaka mimi nikafanikiwa kuweza kupata kazi sehemu. Kuna kampuni moja ambayo niliweza kubahatika kupata kazi, nikaanza zangu kazi vizuri kabisa. Nikawa nimesahau kabisa habari, sijui niliwahi kugonga gari ya mtu, sijui nilikubaliana kuweza kumtengenezea gari yake, nishasahau hayo yote. Maisha yangu yanaendelea. Kafika mpaka mwezi wa 6, Richard anasema hata msichana huyu ambaye nilikuwa naye, ambaye kumpata ilibidi nitumie nguvu sana kuwa naye. Maisha ya kuigiza, unajua wakati mwingine unaona yanazidi kukuumiza tu, inabidi uwe muwazi sasa. Akikubali kama ulivyo, akikataa pia poa. Kwa hiyo tulikuwa na mahusiano, lakini si kama vile hot kama mwanzo, hayako vile kama mwanzo, lakini bado tupo na huyo msichana na mimi maisha yanaendelea, siku zinazidi kusogea. Richard anasema miezi ilifika mpaka 8. Sijawahi kumpigia simu yule dada, na ninavyozungumza na wewe ya kwamba nimeshasahau. Sina chochote nakikumbuka, yani sikumbuki kama kuna deni mahali mimi nadaiwa. Richard anasema nakumbuka sana siku moja. Siku moja, na hii ni baada ya mimi kuweza kuhama pale nyumbani kwa wazazi wangu, nikawa nipo ghetto. Najitegemea sasa hivi. Kwa hiki ninachokipata mdogo mdogo tunasogea. Kwa nilikuwa nimejipumzisha, ilikuwa ni usiku, kwa hiyo nimelala. Richard anasema niliota ndoto. Niliota ndoto mimi niko naendesha gari spidi sana. Na hii gari nayoiendesha sikuwa na kumbukumbu ni miongoni mwa gari ya mshikaji gani ambaye nimeshawahi kuendesha siku za nyuma. Lakini Richard anasema nimeendesha gari, lakini baadaye nikasikia kishindo kikubwa, yani kama nimegonga kitu. Richard anasema kumbuka hii nayokueleza ni ndoto. Richard anasema baada ya kusikia kile kishindo, lakini kutazama, natazama kushoto kulia, sikuona kama nimegonga chochote. Richard anasema ikanifanya nishuke. Lakini Richard anasema nilipokuwa nimeshuka nikashangaa, kumbe kile kishindo ambacho nilikuwa nimegonga, nimemgonga mtu. Na Richard anasema nimemgonga mtu ambaye ni mwanamke, na mwanamke huyu alikuwa amejifunga na kanga. Yani amelala kwa, yani naona kabisa kwamba huyu ni mwili wa mwanamke nimeugonga sasa, amelalia kifudifudi. Richard anasema nikiwa katika ndoto nilikuwa na hali fulani ya taharuki, yani kuogopa. Lakini kila nikitazama barabara hii hayupo mtu yeyote ambaye ameweza kushuhudia tukio hili. Richard anasema kuna akili nyingine ikawa inasema hakuna mtu ameniona, niingie ndani ya gari na moja kwa moja nianze safari. Lakini kuna sauti nyingine nikawa nasikia, hapana, sogea uweze kumsaidia kama pengine hajapoteza maisha, umkimbize hospitali. Sauti mbili nasikia ndani yangu. Richard anasema mimi pamoja na mambo mengi lakini na huruma sana. Katika ndoto nikasema hapana, siwezi kukimbia, pengine naweza nikaokoa maisha yake hata sekunde hizi. Richard anasema nikafika pale na kumgeuza. Ya Richard anasema nilipogeuka, nilipomgeuza, cha kushangaza katika ndoto ambayo nimeota, yule msichana siku zile aliyekuwa amenisamehe baada ya mimi kuweza kugonga gari yake, kwenye ndoto ndo niliota nimemgonga. Sasa nilipomgeuza katika ndoto alionekana amepigwa, yani gari yangu imempiga, kwa hiyo imempiga maeneo ya kifuani, lakini damu pia zinatoka maeneo ya kichwani zinasambaa mpaka kwenye shingo. Na akaniambia, kwa hiyo unanitafuta mpaka hivi leo ili uniue kabisa. Lakini Richard anasema katika ndoto nilimwambia tu usizungumze, tulia, nikukimbize hospitali sasa hivi. Na Richard anasema kati nataka kumnyanyua niweze kumpeleka hospitali kwa sababu simuoni mtu yoyote maeneo haya. Yule mwanamke aliniambia siendi hospitali, sitaenda hospitali, umevunja makubaliano yetu. Kwa nini umevunja makubaliano yetu? Richard anasema nilishtuka kwenye ndoto mimi nikiwa katika hali ngumu sana, kwa sababu kwa nini yote ndoto ya namna hii? Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Richard. Richard anasema ndoto hii ilinitisha sana, Lakini mimi nafanya zangu kazi, hata palipo pambazuka nilienda zangu kazini kama kawaida, na mishemeshe za hapa na pale kama kawaida. Nakumbuka baada ya siku 3 kupita toka nimeota ile ndoto, niliota tena ndoto nyingine. Richard anasema naikumbuka pia ndoto hii mimi niliyokuwa nimeota. Richard anasema nakumbuka nilikuwa nimeota nipo mazingira ya kazini, na kuna gari ya kazini kwetu huku ambayo wakati mwingine kama unawahi kazini au kama unataka usafiri, si unajua hizi gari za ofisi eh? Yes. Kwa hiyo mimi katika hii ndoto naota kwamba ni muda umefika jioni jioni, kwa hiyo tunatumia sasa hii gari angalau hata inifikishe mahali niweze kuanza kurudi nyumbani. Kwa hiyo tumepanda na washikaji wako, washikaji tunafanya nao pia kazi. Sasa hii ni ndoto naota, na hii kumbuka ni mara ya pili naota ndoto ya namna hii. Richard anasema tupo kwenye safari, nakumbuka mimi niko tu na wenzangu, safari inaendelea, lakini katika ndoto hii nikiwa ndani ya hii gari niliweza kusikia kishindo kikubwa sana. Hii ni mara ya pili sasa naota ndoto hii. Richard anasema hata wenzangu wakaingia taharuki, dereva ikaonekana naye kushtuka, tumegonga nini, tumegonga nini, na wote ndani ya gari tukashuka. Tuliposhuka tukaona kuna mwili umelala mbele yetu. Kila mshikaji akaanza kusema ni nini, ni nini, ni nini, yani kwa sababu hata dereva anasema mbona mimi sikuona mtu mbele, mbona mimi sikuona chochote, yani tupo katika hali fulani ya taharuki. Richard anasema tukasogea mpaka pale, tumesogea pale tumwangalie, huyu alikuwa ni mama pia. Tunamgeuza. Richard anasema cha kushangaza kwa mara nyingine, mtu huyu ambaye mimi nilikuwa nimemgonga kwa mara ya kwanza, sasa anagongwa tena kwa mara ya pili na huyu ambaye ni dereva wetu pale kazini. Kwenye ndoto kila mmoja na taharuki, jamani, dada wa watu, dada wa watu, taharuki ikawa ni kubwa. Lakini kitu ambacho nataka kusema, Richard anasema wakati tupo na washikaji, na washikaji wanasema jamani, yule dada tumwaishe hospitali, tazama hata mazingira ya hapa hamna mtu, lazima tumpeleke hospitali haraka. Lakini yule dada akasema anipeleke huyu hapa hospitali, kwa sababu huyu anagoma kunipeleka hospitali. Wenzangu akabaki wanashangaa na mimi nikabaki nimetoa macho. Akaniambia mbona unatoa macho, si hujanipeleka hospitali mpaka leo? Richard anasema nilishtuka katika hii ndoto, niliogopa kuliko nilipoogopa mwanzo. Niko na wazazi wangu hapa mjini, ni mimi nimekuja kujitegemea kwa sababu kuna mambo nimeweka sawa. Richard anasema ilibidi niweze kumpigia mamangu palipopambazuka. Nikamwambia mama, kuna ndoto mimi naota mbaya mbaya sana. Mama akaniambia ni ndoto gani? Nikamwambia mama, naota mandoto mabaya mabaya, yani kuna ndoto nairudia kama kuota mara mbili. Mama akaniambia njoo nyumbani, njoo tuje tuongee huku nyumbani. Mzazi nilipoweza kumshirikisha hilo alionekana kujali. Na Richard anasema mamangu ni mama ambaye anapenda sana mambo ya kusali, kuzingatia ibada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona mbona hii ndoto imekuwa ngumu sana, nimshirikishe mama. Richard anasema maisha yanaendelea, unajua eh? Nasema ataenda kesho kwa mama, ataenda kesho kwa mama, lakini zile ndoto mbili zilikuwa bado zinanisumbua sana kichwani. Na mimi sikutimiza promise ambayo niliwahi kumwahidi mwanamke yule ambaye niligonga gari yake. Na aliniambia sikujui unijui, inafanya ambacho umeniahidi. Richard anasema nakumbuka siku moja nilipata nafasi nikaamua kwenda kwa mama. Mama alikuwa amepika chakula nikala. Akaniambia nieleze ndoto gani hizo umeota. Nikamweleza mama ndoto nilizoota. Na nikamwambia mama, unajua huyu mtu namuotea ndoto ni mtu nishaigongaga gari yake. Basi mama akaniambiaje, basi mwanangu, kwa sababu umenishirikisha na mimi ile jambo takuweka kwenye maombi mwanangu. Lakini nikwambie mwanangu, usiishi kama mpagani. Tupo katika dunia, kuna mambo mengi sana. Vile we unaamka asubuhi, unaona pamekuwa mchana, pamekuwa usiku. Usiishi kama mpagani.
Lazima uishi ukiwa na kitu, ukiwa na Mungu ambaye unamtumaini. Na wewe ni mtoto ambaye tumekulea katika misingi ya dini. Hakikisha kabla ya kwenda kulala unamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzima. Ukiamka unamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku mzuri, na yale ambayo unakuwa unahitaji unamwambia Mungu, unaweka mbele zake akusaidie. Ndio unatakiwa uishi hivyo. Ujana usikufanye ukamsahau Mungu. Unaota ndoto ya namna hiyo, unaposhtuka mwambie Mungu, naomba unisaidie. Kwa nini naota ndoto za ajabu? Basi kama mama akanihusia mambo mengi, lakini ya kuishia hapo. Mamangu ni mama anayependa sana dini, aliweza kuniombea. Akaniambia kafanye shughuli zako kuwa na amani. Japo sikumueleza mama kuna mtu mimi niliwahi kumgonga na nilimuahidi kwamba atatengeneza gari. Sijatekeleza makubaliano yetu. Niliondoka pale kwa mama na kwenda zangu na maisha yangu kama kawaida. Richard anasema anatamani yeyote ambaye anasikiliza amsikie sana kwa makini katika haya ambayo anayazungumza. Ni maelezo ambayo ndugu yetu Richard anatueleza katika ripoti ya leo, msikilizaji, na haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia. Nasi katika ripoti ya leo tunayowakilisha kwako kwa njia ya simulizi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Richard anasema niliendelea kupiga kazi, maisha yakiwa yanaendelea, na mpaka ikafika miezi 12. Maisha yanaendelea, nilishasahau. Nasema hata kama nimeota ndoto nimekumbuka kumbuka, nimesahau. Nakumbuka sana. Hii ilikuwa ni misimu ambayo tunakaribia Christmas. Nakumbuka sana majira haya katika maisha yangu. Richard anasema nilikuwa nipo kwenye geto langu. Siku hiyo niliamka, nilikumbuka ahadi ambayo niliwahi kumwahidi yule msichana. Na nikasema mtu ambaye aliweza kuniamini kweli ni haki mimi kuweza kunyamaza. Inawezekana ameshatengeneza gari yake, lakini mbona sasa hivi mimi angalau na chochote, hata kama ametengeneza naweza nikakirudisha tu kile ambacho aliweza kukitumia kwa ajili ya kutengeneza gari yake, kwanza kwa ile kuniamini na vitu kama hivyo. Wazo tu likanijia, na business card yake ninayo siku zote, ni vile tu sijawahi kuchukua maamuzi ya kusema kumtafuta. Akili tu ikaniambia nimtafute. Msichana kwanza mrembo kama yule, najua anaweza akawa amekasirika, lakini mwisho wa siku tutaongea na yataisha, kwa sababu na lengo la kuweza kutengeneza. Kama ameshatengeneza nitamlipa pesa yake. Richard anasema nikachukua simu yangu nikapiga moja kati ya namba ambazo zilikuwa zimeandikwa katika ile business card. Ikapokelewa. Nikasema habari yako? Richard anasema niliposema tu hiyo sentence, sauti ya kike ilisikika. Nilijua tu utanitafuta. Richard anasema nikashtuka, lakini nikatabasamu, yani nikacheka. Nikamwambia umejuaje kama ni mimi na kati wewe huko na namba yangu? Akaniambia nilikuwa nimeishika sauti yako sana siku zile tulipozungumza zile dakika tu pale barabarani. Nikamwambia wewe ni muongo. Unawezaje kushika sauti ya mtu na ukakaa mwaka mzima bila kuisikia tena na ukaikumbuka? Akaniambia mimi huwa sisahau sauti ya mtu tunapozungumza naye, hata kama ipite ya miaka 10, maadamu nimepata nafasi ya kuzungumza naye, sauti yake haiwezi kunipotea. Nikamwambia basi wewe una uwezo mkubwa sana. Una uwezo mkubwa sana basi wa kukumbuka. Akasema kabisa. Nikamwambia kwa nini ulihisi lazima nitakutafuta? Akaniambia kwa sababu nilipokutazama machoni siku zile nilikuona wewe ni kijana mwema. Nilijua tu huwezi kuwa tapeli. Nikamwambia sasa basi mwenzako nimeona nikutafute. Nilipita kwenye kipindi kigumu sana hapa katikati. Ndio maana ukaona kimya, lakini nilisema lazima niweze kutimiza ahadi yangu. Akaniambia umechelewa, japo una nafasi. Nikamwambia hata kama umetengeneza wala usijali, mimi utaniambia gharama nitakulipa tu. Akasema hapana, wala sijatengeneza, japo umechelewa sana.
Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia yani nakwambia umechelewa kwa sababu sasa ni muda sana umepita. Muda sana umesogea. Nikamwambia chochote ambacho utaniambia nitakifanya kuhakikisha ninakamilisha ile ahadi ambayo tulikuwa tumekubaliana. Akasema ulijisikiaje kuweza kukaa kimya kwa kipindi chote hicho? Nikamwambia dadangu, wala sijakupigia ili uweze kunilaumu. Nimekupigia ili tuweze kutimiza ahadi ambazo tumekubaliana. Akaniambia huwezi amini, toka ulipogonga gari yangu sijawahi kuitengeneza tena. Ipo tu parking nimeipaki. Nikamwambia serious? Dadangu, gari nzuri kama ile unaipaki tu, ungeenda hata kuitengeneza alafu mimi ningekurudishia pesa yako. Akasema hapana, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutengeneza gari zaidi ya wewe ambaye umegonga. Sikuelewa anamaanisha nini unajua. Nikamwambia kwani unakaa wapi? Akanitajia maeneo ambayo anakaa. Richard anasema sitapenda kusema maeneo haya kwa sababu pia za kiusalama. Richard anasema ni maeneo ambayo wanaishi watu wenye fedha nyingi. Kuwa na picha hiyo, ni maeneo ambayo wanaishi watu wenye hadhi zao. Richard anasema nikasema, unaishi huko? Akasema ndiyo. Nikamwambia sasa kama gari haijatengenezwa basi mimi nitakachokifanya kesho nitakuja. Nikija kesho nitakuja na fundi wangu, tutakuja tutaitazama, na nikuahidi sawa sawa na ahadi ambayo nilikupa siku za nyuma nitaitengeneza hiyo gari. Akasema haina shida, hata pia huku kuna fundi ambaye anaweza kaangalia tu nini kinahitajika, wala usihangaike gharama za fundi. Nikaambia mimi na fundi wangu, maana nikaona sija akanipiga, kamuita fundi akaanza kusema magharama ya juu, si unajua haya mambo eh? Ehe, akasema niende na fundi nayemjua mimi, ataniambia 1 2 3 gharama ni kiasi fulani. Tukaelewana poa. Akaniambia kesho utakapokuwa unataka kuja niambie. Nikaambia poa. Unajua nahisi kama natimiza promise ya mtu ambayo nilikuwa nimemwahidi. Nakumbuka baada ya kupiga simu mishe zangu pia zikaendelea kama kawaida, lakini nilikuwa nakumbushwa na mama kuhusu habari ya kumcha Mungu, kumshukuru Mungu, kumtanguliza Mungu pia kwa kila jambo. Mama alikuwa akinipigia simu usiku, umeomba? Hakikisha unasali kabla ya kulala. Hata anapoamka asubuhi mama utakuta vimeseji, soma sijui kitabu gani, kitabu gani, tangulize Mungu, anaweza akaniombea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku iliyofuata nakumbuka, ambayo ndo siku nilimwambia kwamba mimi nitakuja. Richard anasema nilipata simu kutoka kwa mama, na mama akanipigia, nikaongea naye, akaniambia umeamka, unaanza kujiandaa na mishemishe, umeomba? Nikamwambia mama sijaomba. Basi mama akasema hapo hapo ulipo tuombe pamoja. Nikamwambia sawa mama, maana mama ananiombea mambo mengi, nipate mke aliye bora, nipate nafasi nzuri zaidi huko kazini, nije niwe baba mzuri, nije nijenge. Si unajua kina mama ananiombea kila siku mama yangu, yani haachi kuniombea. Basi mama yangu akaniombea, Mungu nakutangulia mwanangu, chochote utakachokifanya kifanikiwe, na lolote ambalo ni baya liko mbele yako Mungu nakutetee mwanangu. Ninalifute hilo jambo kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni maombi ambayo pia waga ananiombea kila siku. Basi niko fasta fasta, anasema mama amalize haraka, amalize haraka haraka. Maana ukimpa nafasi mama anaomba muda mrefu pia, na sisi vijana tunapenda mambo yaende fasta fasta. Basi baada ya hayo mimi kwa sababu ndio mishe zinaanza, nakumbuka nikamcheki fundi wangu. Fundi akaniambia ana kazi anafanya ila haitachukua muda mrefu. Nikamwambia wewe sasa Uswahili sasa tulishaelewana, tunakutana. Akaniambia poa, watu unaweza ukatangulia, afu mimi nikaja. Nikamwambia Uswahili, tukamaindiana sana. Lakini nikaweza kumcheki yule sister. Yule sister akaniambia njoo bwana, hata kama fundi una usijali, njoo, mimi fundi naye sio Mswahili kwamba unahisi labda ataweka cha juu, hamna, we njoo bwana. Richard anasema baada ya kuweza kuahidiwa hivyo, nikachukua usafiri na kufika kule daladala hazifiki, kwa hiyo lazima nichukue usafiri ambao ni Kama sio taksi ni bajaji. Nikapiga pale mahesabu za fasta fasta. Nikasema hapa mimi ngoja niibuke na bajaji. Kachukua zangu bajaji akinielekeza. Richard anasema nikafika mpaka maeneo ambayo alikuwa amenielekeza. Richard anasema anatamani kila mtu anapata nafasi ya kuyasikiliza haya, anisikie hivi ninavyovisema. Richard anasema nilipofika pale alikuja huyu mdada amevaa shati ambalo ndo kama gauni fupi kweli kweli. Nikizungumza hivyo unaona shati, mtu anavaa shati sasa ndo kama gauni. Amevaa na simple viatu, nywele zake pia inaonekana ziko tu vururu vururu. Yaani ni mtu ambaye anaonekana ametoka tu kupumzika nyumbani na hapa ndio kwao. Bonge moja la jumba. Richard anasema msichana ni mrembo huyu, anavutia sana, na vile alivyokuwa amevaa, unaweza ukabaki unamtazama tu. Mimi nilibaki namshangaa tu jinsi alivyo mrembo. Lakini akaniambia karibu sana. Richard anasema basi nikamfuata moja kwa moja tukaingia ndani. Lakini mimi nikamwambia bwana, mimi na haraka kweli, na fundi naye ameniingiza mjini, sielewi 1 2 3. Akaniambia basi hata usijali, yupo fundi, wewe usijali kuhusu hilo. Richard anasema nimefika ndani, hili ni jumba kubwa sana. Nikaona magari. Niliona magari kama manne. Magari manne, magari mazuri hatari. Da, nikasema ise, kuna watu wanaishi hapa mjini. Yaani sisi wengine tunasindikiza watu maisha. Hii ni familia yao, ni babake ndo ana fedha kiasi hiki, mbona sielewi. Mtoto mzuri kiasi hiki afu bado mdogo mdogo kabisa. Utajiri huu ni wa nani? Nilijiuliza ya maswali kwa haraka haraka. Lakini msichana huyu nikamwambia sasa gari iko wapi? Akaniambia toka ulipogonga ile gari ilibidi niweze kuweka kwenye parking yake maalum. Nikamwambia poa, sasa mwite basi huyo fundi tuje tulicheki, mwisho wa siku tujue gharama kiasi gani. Mimi niko na haraka zangu unajua. Akaniambia poa. Akaniambia njoo unifuata. Na Richard anasema nilianza kumfuata huyu dada. Sasa najiuliza, mbona tunaenda ndani akati mimi najua magari yanakaa nje? Hata nikamuuliza dada, gari linapakiwa ndani? Mwenzetu mna rumu kubwa kiasi gani mpaka gari mnapaki ndani na zinaingiaje humo ndani?